Yetu yakafanyike. Asante kwa sababu wewe ni Mungu Bwana. Tuongoze kwa ibada ya siku ya leo Bwana, katika mawazo yetu na miongoni mwetu Bwana, ondoa uchafu wowote Jehova unao Baba wetu kuzuilia katika kuwa nasi Bwana Jehova, mafikira maovu Bwana, njia zetu mbaya, Mungu wetu wa mbingu Jehova, Bwana mabwana, tusamehe katika jina la Yesu. Ondoa uchafu wa kila aina miongoni mwetu Baba, ili ukapata mahali ndani ya mioyo yetu Jehova Jire, na ndani ya kanisa lako Bwana Jehova Mungu wa mabwana, tuondolee mioyo ya majiwe Jehova Bwana, ondoa moyo wa jiwe Mungu wetu, ondoa mioyo migumu Bwana Jehova miongoni mwetu Bwana mabwana Jehova, tuondolee Bwana mabwana the divided heart, oh God, and give us one heart Jehovah that is ready to worship you God in true and in spirit Jehovah Bwana. Bwana mabwana ni asante, ondoa Bwana mabwana miongoni mwetu entitlement Jehovah Jire, maana Baba katika ibada ni wewe tu Bwana wa kuinuliwa, ni wewe tu Baba wa kusifiwa Bwana Mungu wa mabwana, any mentality ambayo Bwana ni entitlement Jehova, ondoa miongoni mwetu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Wewe ni Mungu mkuu Jehova, mwenye kufia kanisa Bwana, tawala kwa nyumba lako Bwana mabwana, kwa ibada wetu Bwana, onekana kwa kila kitu Jehova, jidhihirishe Jehova Jire, na ukuu wako Bwana ukadhihirike Adonai, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Asante Bwana Baba, uko hapa Bwana na unatamalaki Jehova Jire kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Baba, tuongoze na utubariki na utushike mkono Baba, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Ndiposa Bwana tunaomba na hata Baba wetu kuamini. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni kwa ibada ya leo na tukabarikiwe na Bwana. Salimia mtu mwambie karibu kwa ibada ya leo.
Mshangilie Bwana tukiwaonyesha haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza tu mdogo mdogo hivi. Cheza tu pole pole. Cheza. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Mungu wa miungu. Zaidi ya yote unabaki kuwa Mungu, Mungu wa miungu, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, zaidi ya yote unabaki kuwa Mungu, Mungu wa miungu. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako, kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako, magharibi nako mashariki pia, naona ukuu wako. Zaidi ya yote,
Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Zaidi ya zaidi, unabaki kuwa Mungu,
Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu,
Mungu wa
Adui zangu waliponikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka.
Walifanya nini? Rudia tena.
Watesi na adui zangu waliponikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka.
Jeshi, jeshi sana.
Jeshi litapojipanga
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulingana na Yesu. Hakuna wa kutoshana na Baba. Hakuna wa kulingana na Yesu. Yeye anaweza. Anaweza. Yeye anaweza. Anaweza. Yeye mwaminifu. Mwaminifu. Oh, yeye anatosha. Anatosha. Hey. Yeye kimbilio letu. Oh, yeye mwaminifu Bwana. Mwaminifu. Tena namna hii. Haleluya. Tena, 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 tena. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakusikia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Anaweza. Atakusikia. Anaweza yote. Atakusikia. Mwambie Yesu. Anaweza. Atakusikia. Haleluya.
Unachezeanga wapi wewe?
Hapa tu.
Sikuoni ukicheza.
Bwana asifiwe. Ni siku njema Mungu ameifanya kwetu kuwa hai, siku ambayo Mungu ameifanya tukamwabudu. Bwana asifiwe. Bwana ametulinda wiki nzima kwa kusudi ya kutaka tumwabudu. Haleluya. Bwana ametuhifadhia kutoka mwaka ulipoanza, tuko hai, tuko na uzima. Haleluya. Ni neema, ni kibali cha Mungu siku ya leo tuko hai. Si kwamba tumetenda mengi mema kwa Mungu, bali ni kwa neema na kibali na mipango yake. Haleluya. Tukitizama news tunaona mambo maovu yanatendeka, watu wanaangamia, lakini Mungu ametuhifadhi. Hakuna jamaa zetu wameuliwa, maajali barabarani yanatukia, tunatembea kila siku na Bwana anatulinda. Bwana asifiwe. Tuna sababu kubwa ya kumwabudu Mungu, kumwambia Bwana ni asante kwa ajili ya uzima, ni asante kwa ajili ya afya. Watu wamelazwa hospitalini wengi, na Mungu ni Mungu wetu na ni Mungu wao pia, lakini ametuhifadhia siku ya leo. Tuna sababu ya kumwambia Bwana usifiwe. Tuna sababu ya kumwambia Bwana umetawala. Tuna sababu ya kumwambia Bwana hakika ni wewe. Kama si huyu Mungu hatungalikuwepo wapendwa. Kama si kwa wema wake, kama si kwa nguvu zake, hatuna uwezo kamwe. Napenda wapendwa, twende mbele za Bwana tumwambie Bwana ni asante kwa ajili ya siku ya leo, ni asante kwa ajili ya haya masaa ambao umeniamsha na umenifikisha nikiwa mzima, ambao umenipa uhai, umenipa afya, umenipa familia, umenilinda, Kuna mengi Mungu anataka umwambie siku ya leo. Bwana anataka yaliyo ya moyo wako. Bwana anataka uongee naye siku ya leo. Kama Bartimayo, paza sauti yako, muite Bwana wa Nazareti. Bwana, nihurumie siku ya leo. Panua kinywa chako, muite Bwana siku ya leo. Atuambia ako mlangoni. Bwana anabisha katika milango yetu. Kama tutasikia sauti yake na tutafungulia, Bwana ataishi nasi. Bwana atakuwa nasi. Bwana atatutembelea, atatutenda makuu. Bwana atatuinua. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu. Hakuna mwenye upendo kama huyu Mungu. Hakuna mwenye subira kama huyu Mungu. Bwana anatusubiri, anatungoja tumuombe. Ametuambia kwamba tuitishe na tutapata, tubishe milango na itafunguliwa. Hiyo haja ya moyo wako ipeane kwa Mungu siku ya leo. Hilo hitaji lipeane kwa Mungu siku ya leo. Hilo hitaji la baba yako litaje kwa Mungu. Usinyamaze mpendwa, paza sauti yako kwa huyu Mungu, mwambie Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana mabwana, oh, nakuhitaji Mfalme wa wafalme, nakuhitaji Bwana majeshi maishani. Maisha bila Mungu ni bure. Maisha mazuri bila Mungu ni bure. Twamhitaji Mungu awe pamoja nasi, Mungu atembee nasi, Mungu aishi nasi kwa kila jambo. Kama wewe Bwana. Kama wewe Jehova. Ni nani kama wewe Jehova? Hakuna kama wewe Baba. Kama lako Baba. Hakuna kama wewe Baba. Oh, ni nani kama wewe Jehova? Tupate kusimama. Walioketi tusimame. Msaada kama wako Baba. Mwingine upendo kama wako Baba.
Ni kweli Jehova, Baba wetu uliye mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka yote. Asubuhi ya leo Jehova, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, pokea shukrani Jehova, kwa kuwa wewe peke yako unastahili sifa. Hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Tumekiri kwa mioyo yetu hata na Vinywa vyetu ya kwamba hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Na tunapokusanyika katika hekalu lako takatifu Jehova, tunajua ya kwamba hatufai, sisi ni wenye dhambi na kila wakati hukosea, maana sisi ni wanadamu. Unapotuona kwa macho yako Jehova, unatuona tukiwa na maovu mengi. Tusamehe na ututakase Mfalme. Takasa mioyo yetu, takasa na roho zetu, ili tukapate kibali mbele zako na machoni pako katika ibada hii Jehova, siku hii ya leo. Asante kwa kutukusanyisha hapa mahali Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unajua ya kwamba kuna meza umeandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Unatujua mioyo, unajua roho, unajua mahali ambapo tumepondeka Jehova, unajua mahali ambapo tumekwazwa na tumekwazika. Jehova, ni wewe tu ambaye ni mponyaji wetu. Na asubuhi ya leo Jehova, tunasimama mbele zako, mbele ya hekalu lako takatifu, tukikiria kwamba ni mkono wako umetufikisha hadi hapa. Ebeneza, tunakuinua. Ebeneza, tunakubariki, maana kwa nguvu zetu hatungefika mahali hapa. Tuko kwa mwezi mwingine, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili. Jehova, tunakuinua, maana umbali huu ni mkono wako. Jehova, tunasema hadi hapa wewe ni Ebeneza. Asante kwa ajili ya ibada hii, ibada ya pili kwa Jumapili ya kwanza. Tunaomba baraka zako Jehova zikawa pamoja na kila mmoja ambaye umemwezesha kufika mahali hapa. Jehova, kunao kati yetu ambao pengine wamefinyiliwa na magonjwa. Jehova Rafa, wewe ni Mungu unayeponya. Mungu mponyaji, nyosha mkono wako kwa ajili ya yule aliyenyosha mkono wake kwako. Wewe ni Mungu ambaye hutapuuza mkono ulioinuliwa. Na mkono yeyote ambaye imeinuliwa sasa, tafuta rehema zako. Mungu wa rehema, ukamkumbuke yeyote yule. Jehova, katikati yetu tuko na shukrani nyingi, maana umetutendea mengi. Asante Jehova kwa ajili ya huruma zako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya umbali huu. Tunajua ya kwamba umetuwezesha na hata kutufikisha mahali hapa. Yale umetutendea ni mengi mengi mno, hatuwezi hesabu Jehova. Jehova, wewe ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, na hukutuadhibu kulingana na maovu yetu, ila kila wakati unatuona kwa macho ya huruma. Jehova, na katika ibada hii tumekusanyika ili tukuabudu. Pokea ibada yetu Jehova. Pokea ibada ya shukrani asubuhi ya leo. Pokea ibada ya shukrani ya matoleo. Pokea ibada ya kukutukuza Jehova. Jehova, pokea ibada yetu siku hii ya leo. Tumeunganika pamoja na wengine wengi duniani ambao wamenyenyekea kutafuta uso wako. Jehova, jinsi mtumishi wako Elijah alivyosema kwamba nimebaki peke yangu, na ulisema si wewe peke yako, maana kunao wengine 700 ambao wananyenyekea wakimuita Mungu. Jehova, asubuhi ya leo kanisa la AIC Juja ni baadhi ya makanisa mengi ambao wamenyenyekea na kuliitia jina lako. Umesema kwa neno lako kwamba watu wangu waitwao kwa jina langu watakaponyenyekea na kuziacha njia zao mbaya na kuliitia jina langu, nitawasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Jehova, nchi yetu Kenya mikononi mwako. Na kuita asubuhi ya leo tukisema ponya nchi yetu Jehova. Ni wewe unayejua Kenya zaidi ya yeyote yule. Jehova, ponya nchi yetu ya Kenya. Tunaomba ukawaongoze viongozi wa nchi wa kisiasa. Tunaomba pia ukawaongoze viongozi wa makanisa mbalimbali. Jehova, wewe ni Mungu na ndiposa tunakuabudu asubuhi ya leo. Hata tunapopeana mioyo yetu mbele zako Jehova, tukapate kukubalika. Na maombi haya na mengine mengi ambayo yameombwa katika kanisa hili yakafikie kwako Jehova. Maana umesema maombi ya mwenye dhambi ni machukizo. Jehova, tunaomba ya kwamba maombi yetu yakapate kibali machoni pako. Tutakase kila mmoja na utubariki. Tunapoondoka mahali hapa, tuone ya kwamba tumekutana Mungu aliye hai. Maana asubuhi ya leo tunapata kumwagiwa roho tena upya. Roho Mtakatifu wa Mungu, shuka. Shuka na ukae katikati yetu na utufundishe. Shuka na utuongoze. Shuka na utubariki. Maana kwa masikio yetu hatuwezi kusikia. Roho Mtakatifu, nena na kila mmoja. Nena na mtumishi wako ambaye amesimama ili ahudumu, ukampe usemi na upako wa Roho Mtakatifu. Jehova, tufikie kwa njia yako ya kipekee. Maana ndiyo tuliyokuja kutafuta. Jehova, turudi tukiwa tumechangamka rohoni. Tuchangamshe Jehova, maana neno lako linatupa matumaini tena. Tupe matumaini Mungu wetu, maana ni wewe tunayemwangalia, ni wewe tunayemtazamia. Asante kwa kuwa maombi yetu yamesikika mbele zako. Tujibu Jehova kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
mapenzi yako yatimizwe juu ya nchi kama tena
Kitabu cha Mwanzo 26, mstari ni wa 12 hadi wa 16. Mwanzo 26, mstari ni wa 12 hadi wa 16. Na nasikia tumetulia, so nitaenda kusoma. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Mstari wa 16 na ndio wa mwisho. Abimeleki akamwambia Isaka, "Utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi." Na hiyo ndio somo letu la kwanza. Bwana alibariki neno lake.
18 kuanzia mstari wa 26 hadi mstari wa 39. Naamini kwamba zote tuko pale. Taanza. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwake mpotofu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nitafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu, njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu, na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenigusa. Umezifanyishia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapigapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. 39 na ndio wa mwisho. Nawe unifunga mshipi wa nguvu kwa vita, na unitiisha chini yangu walioniondokea. Na hilo ndilo somo. Bwana alibariki neno lake.
Semezana imani ya mitume, tusiketi kwa pamoja, tusemezane imani ya mitume, na tutaenda polepole, tusiharakishe, tutaenda polepole, hakuna haraka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. 1 2 3 start. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu na kanisa takatifu la waamini wote, na ushirika wa watakatifu, na ondoleo la dhambi, na kiama ya mwili, na uzima wa milele. Amina. Asante sana kanisa, tukae chini.
Asante Bwana kwa sababu ya wakati na ibada ya matoleo. Asante kwa maana Baba, wewe unafanya kazi yako kwa nyakati tofauti, na hata sasa Bwana uko katika kazi yako. Asante Jehova kwa sababu ya wakati kama huu. Bwana wetu, nena na mioyo yetu, nena nasi, maana Bwana tunasikiza. Baba, mimi ni chombo, nipe kunena yaliyo yako, na Bwana yakiisha unipe kunyamaza. Baba, nena na mioyo yetu. Asante kwa sababu ya utoaji wote tunauleta mikononi mwako Bwana. Asante Mungu wetu, maana yeye ni Mungu, haupungukiwi, haukosi Bwana. Unabariki watu wako Jehova, Bwana Mungu wetu wa mbingu, kwa nyakati tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa yote, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na hata kuamini. Amen. Basi katika kitabu cha Mwanzo ndipo tunaweza kupata neno letu la siku ya leo, na kama vile nimesema, ningependa kurudia, ukiwa pale na uko na mwito wa kusomesha Sunday school, wewe ni mwalimu na uko na ule mwito, uko na upungufu ya walimu, na kuja ili tukafanye kazi ya Bwana. Ukiwa na mwito, ukiwa na mwito, nahimiza kama unasikia uko na mwito wa kufunza Sunday school, tafadhali njoo unione baada ya ibada, ama ujiunge nasi pale kwa mkutano wetu wa walimu wa Sunday school baada ya vikundi pale kwa Sunday school, ili tukaweze kufanya kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu ni mingi, wafanyikazi ni wachache. Kuja tufanye kazi ya Mungu. Amen. Na tutabarikiwa. Kama uko na hiyo ndani yako, tafadhali jitoe kuja tufanye kazi ya Mungu. Na kwa hiyo utabarikiwa na Mungu, na kwa hiyo utakuwa unaweka akiba katika ufalme wa mbingu. Hivyo basi hiyo ni kwa ajili ya walimu. Wewe ni mwalimu wa Sunday school na uko na mwito ule. Kama hauna usikuje, kuja kama unasikia wewe uko na mwito wa kufanya kazi ya Bwana. Kama hauna usikuje, kuja wewe mwenye uko na mwito wa kufanya kazi ya Mungu katika department ya watoto wetu. Kwa kifupi, mchana wa leo tunaangalia agano la Mungu, agano la Bwana. Na niseme kwamba Mungu wetu ni Mungu wa agano, ni Mungu wa maagano. Katika Biblia tuko na agano la kale na agano mpya. Katika Biblia tumeona watu wengi ambao Mungu alifanya maagano na wao. Aliweza kufanya maagano na watumishi wake, alifanya maagano na Noa, kafanya maagano na mtumishi wake Abrahamu, kafanya maagano na Isaka na watu wengine wengi. Na Mungu ni Mungu wa maagano. Na ndiposa Mungu, Biblia amenena kwa kitabu takatifu ya kwamba angalia, usifanye maagano ya upumbavu, maagano ambayo utafanya na ukose kutimiza.
Maana kwa Mungu ndio ni ndio, na kwa Mungu la inafaa kuwa la. Basi wapendwa, tunazungumzia Mungu wa maagano na tunaangalia Mungu akirejelea tena katika maagano yake. Maagano alikuwa ameagana na mtumishi wake Abrahamu miaka mingi, baadaye 100 years plus later anafanya maagano tena na Isaka, na tunaona anamtembelea Isaka katika kifungu kile cha 26 Mwanzo, na anafanya maagano tena na mtumishi wa Mungu mahali pale. Na maagano ambayo Mungu anafanya ni maagano ambayo hata siku ya leo tunayafurahia. Katika kitabu kile kile cha Mwanzo 26 na mstari ule wa 24 na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamtokea usiku ule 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 akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana asifiwe sana. Hivyo basi kanisa, tunaongea juu ya Mungu wa maagano, na Mungu ambaye anajua kuweka maagano, na Mungu ambaye hatavunja maagano yake. Mwimbaji mwingine Jemima Thiong'o na akaimba, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana. Yes, ahadi ya Bwana hakuna wakati ambapo itavunjika. Kile ambacho Mungu alisema atatenda, hata ikikaa, Biblia inahimiza ya kwamba Mungu atakuja kutenda. Na ukiangalia Biblia yote imeelezea juu ya agano za Bwana. Kitabu cha Wahibrania 6 na mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu sio Mungu wa uongo. Our God is not a God of falsehood. Ni Mungu ambaye ananena ukweli, na akinena Mungu wetu anatimiza. Hivyo basi tunaongea kuhusu Mungu wa maagano kanisa, na Mungu ambaye anatimiza agano. Kwa njia mbili ama tatu, kulingana na wakati vile utakavyoenda, nataka nikupee njia mbili ama tatu ambazo inatuhakikisha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Our God is God of covenant. Our God is a God who agree and fulfill a covenant. Tunapoongelea about a covenant, a covenant is a binding agreement between God and humanity. Agano ni ile jambo ambalo linaunganisha Mungu, ni jambo ambalo linaunganisha Mungu na mwanadamu. Ni mahali ambapo Mungu anaposema jambo, lile jambo analiweka, nakuta ya kwamba liko na madhara yake kama litatimizwa na hata kama halitatimizwa. Hivyo basi agano ni jambo ambalo ni makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu, na Mungu voluntarily amejitoa na ameweka maagano yake na mwanadamu. Na leo theme yetu is actually God reaffirms his covenant. Mungu anazirejelea agano zake ama agano lake na mwanadamu. Na kuna njia za kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Na njia moja tunajua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Kwa lugha ya Kimombo, it is because of God's immutability. It is because of God immutability. By immutability ni ile hali ya Mungu kutobadilika. Amen. Amen. Ni ile hali ya Mungu kutobadilika. This is the idea that God is unchanging God. Ni Mungu ambaye habadiliki kwa tabia zake, ni Mungu ambaye habadiliki kwa nia yake, ni Mungu ambaye habadilishi ahadi zake. His character will not change, his will will not change, and his promises will not change. Mungu wetu ni Mungu wa maagano, na maagano ya Bwana Mungu anatimiza wakati wake, sababu yeye habadiliki. Tumeona vitu wakati mwingine zikibadilika, Inabadilika. Wakati mwingine ina change na inaitwa hivi. Wakati mwingine inabadilika, unasikia kiambiwa jina lake nyingine inaitwa hivi. Na unakuta ya kwamba ilibadilika kwa wakati na inakuja na characters, inakuja na symptoms tofauti tofauti depending na wakati. Pia nyakati zingine, wapendwa, watu pia hubadilika. Wakati mwingine mtu ako namna hivi, ule mwingine ako namna hivi. Utakutana mtu wakati mwingine amefurahi. Amen. Na nakusalimia akifurahi. Unaona na furaha fulani amefurahia. Bwana asifiwe sana. The next minute utaona fulani amekasirika. Na unajua utaona kwa uso na unaelewa ya kwamba fulani kuna kitu kinamsumbua. Na hivyo basi watu pia hubadilika. Then we are talking of a God who changes not. Mungu ambaye habadiliki. Ukienda kwa kitabu ya Malachi chapter 3 and verse 3, Biblia inazungumzia, inasema ya kwamba "I am the Lord who changes not." Mimi ni Mungu ambaye habadiliki, na Mungu wetu habadiliki, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ambaye anadumu milele na milele, hali yake inaishi namna hivyo, habadiliki na msimu, habadiliki na mvua, habadiliki na kiangazi, habadiliki na njaa, habadiliki na ukosefu. Mungu wetu hatabadilika. He is unchanging God. Numbers 23 verse 19 kwa lugha ya Kimombo inasema ya kwamba God is not man that he should lie, or a son of man that he should change his mind. God has said, and he will not, will he not do it? Or has he spoken and will we not fulfill it? So Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Bwana asifiwe sana. Our God is a God of covenant. He will not change. He will not change. Hatabadilika watu wakibadilika. Hatabadilika serikali ikibadilika. Hatabadilika employers wakibadilika. Hatabadilika uchumi ukibadilika. He is unchanging God. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu hatabadilika. There kuna mambo matatu, three logical reasons ambazo inatuonyesha kwamba kweli Mungu atabadilika. Na reason number one ni hali ya wakati. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba our God is eternal. Alikuwa kabla dunia iumbwe na atakuwa hata dunia wakati imeondoka, na kitu chochote ambacho kiko within time, unakuta ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa kwa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu anaishi within the constraint of time, within the constraint of time. Mwanadamu anaishi ndani ya wakati. So tunaweza ongelelea mwanadamu alizaliwa na tuseme ya kwamba mwanadamu amekufa. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa, lakini tunapoongea mambo ya Mungu, God is eternal. Amen. Amen. Mungu wetu habadiliki kwa sababu haishi within time. He is not within the constraint of time. Mungu wetu huwezi ukasema ya kwamba alikuwa wakati huu, wakati dunia ilikuwa inaumbwa, Mungu wetu alikuwa wakati ya dunia iliumbwa, na even then God has been there. And so wapendwa Bwana, tunaweza sema ya kwamba kama watu tunaweza kubaliana na ama unaweza kubaliana na mimi tukisema ya kwamba even if anything changes, it must do so in some chronological order. Kuna lazima kuwe na mpango wa jambo ili jambo liweze kubadilika as with some chronological order, vile mambo inavyofuatana. There must be a time, a point in time where kitu kitabadilika, before or after kitu kita change, ya kwamba alikuwa namna hivi and after some times so and so have changed, either character wise, sema ya kwamba na fulani hata tukidanganyana amebadilika. Amen. So people will change and things will change. And therefore, brethren, tunasema namna hivi, for change to take place, it must happen within a constraint of time. But however, our God is eternal. Mungu wetu hatabadilika. Ana remain kuwa the same today, tomorrow and forevermore. He was there yesterday, he is there today, he will be there tomorrow. Mungu wetu hatazeeka. Siku moja, siku moja, after some times. Amen. After some time, pengine kuna wakati hutakuwa na meno. Amen. Kuna wakati utakuwa unatembea maybe ukijishikilia mahali. Kuna wakati utakuwa umezeeka, pengine kufika kanisani itakuwa ni kibarua. You'll be very old. Sababu mwanadamu anabadilika. Amen. Physically mwanadamu ana Change ana change kwa sababu ya wakati. Number two, about reason as why tunasema ya kwamba Mungu wetu habadiliki. Tunasema ya kwamba the immutability of God is necessary for his perfection. Ninamaanisha nini, wapendwa? Ya kwamba huwezi ukaongeza Mungu kitu awe mzuri. Sukari, ukipewa chai unaonja kidogo, na mwenye kukuserve anakuuliza iko na sukari, unasikia kama imefikia, ili uongeze, ili iwe tamu zaidi. Wakati mwingine kwa nyumba zetu, utaingia kwa nyumba yako na uiangalie na useme ya kwamba I think hii nyumba yangu nahitaji niifanyie kitu ili iwe mzuri sana. And so ili perfection ama jambo liwe mzuri zaidi, unakuta ya kwamba tunaongezea kakitu ili liwe mzuri zaidi. On the other side, either jambo ili liwe baya, kuna kitu imepoteza. Maybe tunaweza sema ya kwamba tangu fulani apoteze kazi yake, maisha yake yaendelee vizuri. So and so alipoteza kazi yake, and so to him mambo yaendelee vizuri, but to God, amen, to God. Bwana asifiwe. Huwezi ongezea Mungu kitu ili awe mzuri zaidi. He is good. Huwezi ondoa kitu ili awe mbaya. Our God is good. Praise be to God. And so about immutability of God, hakuna vile tunaweza sema ya kwamba kuna kitu tunaweza fanya so that our God may appear more good than before. Our God was good last year. Our God is good today. Mungu wetu atakuwa mzuri even the years to come. Mungu alikuwa mzuri ukizaliwa, anakuwa mzuri today, even in the days to come, kwa sababu Mungu wetu habadiliki. Number three about immutability is the immutability of God is related to his own science. Mungu wetu anajua mambo yote. Mungu, tulikuwa tunasema hivi wapendwa, tulikuwa tunasema hivi, and I hope you agree with me. Kwa Mungu hakunanga breaking news. Halo? Sisi kama wanadamu tutaona pale kwa screen imeandika breaking news. Breaking news pale kwa TV pale chini. Breaking news. Na tunangoja tukingojea what are the breaking news? Bwana asifiwe sana. But to God there is no anything like breaking news. Yeye anajua yote. Bwana asifiwe sana. Anajua hata kile unafikiria sasa na kuhubiria. Anajua what you are thinking. Maana yeye anajua yote. Anajua tukiwa hapa, anajua jioni, anajua the years to come. Biblia inasema ya kwamba he is Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana asifiwe sana. Alikuweko na atakuwepo. Yeye ni Mungu. He changes not. And so brethren, kama Mungu wetu anajua yote, kama Mungu wetu yeye habadiliki, if God changes not, basi tunaweza jua ya kwamba tunaweza rely on him for the blessings. Amen. Mwanamke ambaye anangoja baraka zake anaweza mtegemea Mungu, maana Mungu anabadiliki, maana tunajua ya kwamba Mungu habadiliki. Kwa yule ambaye amepoteza kazi, anaweza kuwa na hakikisho kwamba our God does not change. Kama aliahidi atatenda, hakika atatenda kwa wakati wake. Seasons will come, seasons will go, but our God will remain.
Amen. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, imba, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama tena. Neno litasimama, neno litasimama, neno ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Amen. Neno litasimama, maana Mungu habadiliki. Bwana asifiwe sana. Mambo ndio hubadilika, but not God. Number two, why Mungu wetu analiaffirm his covenant. Kwa nini tutegemee Mungu wetu na ahadi zake? Kwa nini tumwamini?
Nini Mungu wetu? Kwanza, it is because of his immutability. Number two, because God is infinite. Because God is infinite. With infinite namaanisha ya kwamba God's being and greatness have no limitation. Mungu wetu hana kipimo. Huwezi ongelelea Mungu na kipimo fulani. Huwezi sema ya kwamba Mungu wangu anatoshana hivi. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu hawezi linganishwa. Mwimbaji aliimba akatuambia kwamba hawezi linganishwa, ni kwa sababu ni Mungu mkubwa. Zaburi ya 147, Psalm 147. Biblia inasema ya kwamba great is our Lord and abundant in power. His understanding is beyond measure. Bwana asifiwe sana. Great is our Lord. Can somebody shout that? Great is our Lord. Kuna mtu anasema hivyo, great is our Lord and abundant in power. His understanding is beyond measure. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mkubwa, hawezi linganishwa. And if something is beyond measure, it is necessarily infinite. Kitu ambacho huwezi pima, kitu ambacho hakina mpimo, useme ya kwamba kinafika hapa, basi kile kitu hakina kipimo. Colossians 1 verse 17, Biblia inasema ya kwamba and he is before all things and in him things hold together. Yeye ni Mungu ambaye anaunganisha vitu vyote pamoja. Brethren, tunaishi ni kwa sababu Mungu wetu amependa tuishi. Wewe ni kazi ya Mungu. Amen. Wewe ni kazi ya Mungu, mimi ni kazi ya Mungu. Niko vile nilivyo ni kwa sababu ya Mungu. Mungu wetu hana kipimo. Huwezi elezea hapa ya kwamba Mungu wetu ako namna hivi. Huwezi elezea, huwezi ukasema, because God is a great God. He has no measure. Huwezi mpima Mungu. Na hivyo basi wapendwa, huyo Mungu wetu hatuwezi pima, then our God is great God. Bwana asifiwe. Na ahadi zake ni za kuaminika. Ni nani huyu aliye na shaka? Nimkumbushe Sara anapo katika uzee wake, mama mzee ambaye hata meno pengine hakuna na amezeeka na wakati wa kupata watoto umepita, lakini anaambiwa wewe utapata mtoto. Then Sarah was like, how? Then Mungu akamwambia hakuna jambo ngumu na Mungu wetu. Salimia mwenzako mwambie hakuna jambo ngumu na Mungu wetu. Salimia huyo mwingine mwambie hakuna jambo ngumu na Mungu wetu. Maana Mungu hana kipimo. Kama ni pesa ni zaidi ya pesa, kama ni mali ni zaidi ya mali. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba unaweza panda wakati wa kiangazi kama Isaka, upande kwa mawe na uvune huko. Unaona Abrahamu anamwambia nephew yake Loti ya kwamba achague mahali anaenda, na Loti anachagua kule ambacho ni kuzuri, kumenona kwa mifugo na nini, na Abrahamu anapanda kwa milima juu mahali kuna mawe. Lakini kama kuna ng'ombe walikuwa wanatoka maziwa mingi, ni wale wa Abrahamu kule kwa mawe, sababu it's not about mahali huko, it's about the great God ambao tumebeba. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba ukibeba Mungu umebeba kila kitu. Ukiwa na Mungu uko na kila kitu ndani ya maisha yako. When you have God, you carry everything. Amen. When you have God, you have everything. Brethren, tunaweza amini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, ni Mungu anatenda na ni Mungu anajibu maombi. Ni Mungu anajibu maombi. Jina lake ni kubwa, anaitwa Jehova. Anaitwa Jehova. Jina lake lenyewe ni ahadi. Huyu ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye anatenda maajabu katika maisha yetu. Anamwambia Moses, enda ukasema I am have sent you. Maana kuna vile wakati Moses anamuuliza nitaenda kusema ni nani, there is no way Mungu angesema ukaenda ukasema naitangwa hivi. Go and tell him I am have sent you. Praise be to God. We have a great God. Tunapotembea wapendwa, when we face the enemy, let us know we carry a great God. Amen. Jua ya kwamba tunambeba Mungu mkubwa. We carry a great God. Tuweze kusimama. Kama huna bahasha yako, kama hujapata bahasha hii, utachukua kutoka kwa one of the ushers. Zitakuwa zinazunguka hivyo. Ni Kwa sababu ya kurudisha bahasha zetu. Wetu wa mbingu mwaka huu akakuinue ukatoke katika ukawaida na ukamfanyie Mungu kazi in another level katika maisha yako mwaka huu. Do not be an ordinary person. Be an extraordinary person this year so that we can serve God. Na tutaona baraka za Bwana na mema la Mungu. Let us also grow and graduate katika ile hali yetu na tuinuke to another level kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama una bahasha, the ushers will be going around, pick one na tutaweza kubarikiwa na Mungu. Tutasaidiwa na Mzee Tom. Kama una bahasha utainua mkono na kupea. Tukiimba hiyo chorus, prepare your envelope. Pia tutakuona kukata keki mchana wa leo. Kama huna bahasha, pick. Kama ulikuwa umechukua, return the envelope na utabarikiwa na Bwana. Tunafanya mambo kwa imani, maana katika imani, mambo ya imani huwezi elezea kwa lugha ambazo wanadamu wanaweza elewa. So let us prepare, let us prepare tunapoenda kwa maombi.
Carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. You carry everything. He's the owner of the world. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. You carry everything. You carry everything. He is the owner of the world. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. He's the owner of the world. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. You carry everything. He's the owner of the world. When you carry God, you carry everything. Yes, Lord. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. My God, you carry everything. He's the owner of the world. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. You carry everything. He's the owner of the world.
Tunaenda kuiombea, prepare your envelope, shika bahasha yako. Tunaenda kuipeleka kwa Bwana mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa na hiyo kikapu. Kwa jina la Yesu prepare, na Mungu wetu atatubariki na Mungu wetu atatenda mema. Inua bahasha, shika bahasha yako na mkono wako as we pray together. Jehova, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeishi milele Bwana. Biblia inasema ya kwamba hata wakati Baba wetu hatujaomba, tayari Bwana mabwana mahitaji yetu inajulikana kwako. Wewe ni Mungu Baba, unajibu hata kabla tuitishe Bwana. Jehova Mungu wa mabwana, mchana wa leo tunajiweka mikononi mwako mitakatifu. Tunaomba Bwana mabwana baraka zako za ajabu, neema yako Bwana mabwana ikatutoshe. Mwana wa Mungu, wewe uishie milele. Kubali Bwana mabwana kututembelea mchana wa leo. Jehova Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, mahitaji yetu Bwana tunaleta kwako Bwana mabwana, tunainua mahitaji yetu kwako Mungu wetu wa mbingu. Tunapoenda kuanza mwaka na tunapoendelea, tunaleta sadaka zetu za mwaka Bwana kwako mikononi Jehova, katika jina la Yesu Kristo Adonai. Wewe ni Mungu Bwana mabwana unayejibu maombi Jehova, na unakuja kwa wakati wako Bwana mabwana. Tunajua ya kwamba Mungu wetu wa mbingu, tunapoenda Baba kwa jambo hili, tunaleta mahitaji yetu kwako Bwana, tunaleta laana zetu kwako Bwana, tunaleta Bwana mabwana, Mungu wa mabwana, kila shida kwako Jehova. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu mliobeba mizigo mizito Baba, naye Mungu wa mabwana unasema utatupumzisha. Tumesimama mbele zako Jehova, mikononi mwetu bahasha zetu za mwaka Adonai.
Tunakuja maana wa Mungu wa mabwana, wewe Jehova Jire umetumana, wewe Bwana mabwana umetuweka jambo hili Bwana ndani ya mioyo yetu Bwana mabwana. Biblia inasema ya kwamba Jehova, watu wangu kama watanitii na waweze kunitumikia, wataishi miaka yao katika mafanikio na hata furaha maishani mwao. Naomba siku ya leo Jehova, inua kizazi Bwana mabwana kitakacho kutumikia, kizazi ambacho Bwana mabwana kitakacho kutii Bwana mabwana miongoni mwetu Bwana. Naomba mchana wa leo tunapokuja mbele zako Bwana, tuondolee moyo Jehova na roho za mawe ndani ya mioyo yetu Bwana mabwana. Ondoa roho za mawe Jehova miongoni mwetu Bwana. Naomba roho za mawe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ugumu wa mioyo Jehova Jire ukaondoe miongoni mwetu Bwana. Jiandalie kanisa Bwana, jitengenezee kanisa Jehova litakalo kuabudu Bwana kwa kweli na roho Jehova Bwana, ndani ya mwaka huu wa 2025 Bwana mabwana, tusiingie kwa nyumba yako Bwana kama ukawaida Jehova, bali Bwana tunapoingia tukapatana naye Bwana mabwana kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Bwana mabwana, na Biblia inatuambia kwamba Jehova na Daudi Mungu wa mabwana alikuwa mtu ambaye ulijichagulia Bwana, aliye na moyo Jehova Mungu wa mabwana wa kunyenyekea Jehova Jire, na moyo safi mbele zako Baba. Naomba Mungu wa mabwana mwaka huu wa 2025 Jehova, ya kwamba AIC Juja Jehova will never be the same again Bwana, maana unabadilisha historia yetu, unafuta historia ya kale, unajitengenezea watu wako Baba, unajiandalia kizazi chako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Wewe ni Mungu Jehova, tumeona Bwana mabwana haufananishi Jehova Jire, haulinganishi Mungu wetu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Tunaliheshimu jina lako Baba, tunalitukuza jina lako Mungu, tunaliinua jina lako Jehova. Tumeshika bahasha zetu Bwana mabwana kwa nyumba yako Mungu wa mabwana, machoni mwa wanadamu na katika mawazo ya mwanadamu. Hili ni jambo halieleweki, hili ni jambo Bwana mabwana linafahamiki, lakini Bwana mabwana, katika kutojua kwetu, katika upumbavu wetu, Bwana mabwana unatenda milango Baba inafunguka, watu watapanda wakati wa kiangazi, na Baba wetu utawabariki wale wako katika mawe kwa mawe Jehova, utawabariki kwa mawe kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Hakuna hali Bwana mabwana itakayozuilia watu wako baraka zako Jehova Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Baba, tunakuhitaji mwaka huu ili Bwana mabwana ukatubariki Jehova na ukatujenge kama Mungu wa mabwana kizazi chako kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Na barikisha kanisa mikononi mwako Bwana. Bwana mabwana, tutakase sisi wote Jehova Mungu wa mabwana, tusimamishe. Tuko na mambo mengi kama kanisa tunaleta mbele zako Bwana, mambo ya ujenzi Mungu wa mabwana kwetu Baba ni mlima uliosimama mbele yetu Bwana, mambo ya deni ya ujenzi Baba kwetu kama kanisa ni mlima Baba umesimama mbele zetu Bwana. Lakini Jehova, mchana wa leo tumeona wewe ni Mungu mkuu, huwezi linganishwa Bwana. Wewe ni mkuu Jehova Jire kuliko milima Mungu wa mabwana iliyo mbele yetu Bwana, na tunaomba mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo Jehova, milima yote Baba wetu wa mbingu iliyo mbele yetu Bwana mabwana ikayeyuke Jehova kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Milima ya magonjwa Bwana ukaondoe maishani mwetu Baba, na ukapea watu wako afueni kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, wale wagonjwa wape kupona, walio na appointments za madaktari Bwana Mungu wa mabwana wakapata ripoti njema, maana ni Mungu wa ripoti njema Bwana. Baba wetu ukiongea, sauti zingine zote zinanyamaza, wachawi wananyamaza, waganga wananyamaza, watu wa nia mbaya wananyamaza, kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Katika safari ya mbinguni Bwana, tunaomba Baba ukatuongoze na chochote Bwana mabwana, ama yeyote Mungu wetu anayesimama kwa njia ya watu wako Bwana mabwana, ukaondoe Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Tuinue Mungu wetu wa mbingu na utubariki na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Wewe Baba ni mwaminifu, unabaki kuwa Mungu Jehova Jire. Umeinuliwa Bwana mabwana na umetukuka Mungu wetu.
Kwa jina la Yesu Kristo Baba, ninalinua jina lako, ninalisifu jina lako na ninaliheshimu Mungu wetu. Hata tunapoleta sadaka zetu za mwaka Baba, naomba zikakubalike kwako. Watoto wetu Baba wakapone, masomoni Baba wakaendelee vizuri Bwana. Mungu wa mabwana ukawape kuendelea vizuri, ukawalinda na ataki zote za shetani Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Boma zetu Baba zikalindwa na Mungu wetu wa mbingu, familia zetu Baba zikahifadhiwa na wewe Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, biashara zikalindwa na Mungu wetu wa mbingu. Baba, hatuna Mungu mwingine na hatutainamia Mungu mwingine Baba, hatutaabudu sanamu Jehova Bwana mabwana, hatutainamia miungu ya Baali Jehova Bwana. Wewe ndiye Mungu wetu wa mbingu, liwalo na liwe Jehova, lakini hatutainamia miungu mingine. Tunaomba hivyo Bwana mabwana, na tunakiri hivyo Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Jehova Bwana. Bwana mabwana, tutembelee na utubariki Mungu wetu wa mbingu, na utushike na mkono wako wa neema kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna kama Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo Jehova Mungu wetu wa mbingu tunaomba Bwana na hata kuamini. Amen. Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Turn forward kidogo tukiendelea. Turn forward kidogo na sioni please mkiwa na microphone. Sioni mkiwa na microphone ya namna hivyo. Tuna sauti kidogo kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And our new year theme is the year of overflow The year of overflow
and abundance. and abundance.
Kwa jina la Yesu Kristo. The year of overflow We bless the name of our living God.
and abundance.
Tuweze kusimama na miguu yetu wapendwa, tunapoongozwa na worship hiyo katika jina la Yesu Kristo. Tunalibariki jina la Bwana. Nakwambia mwaka enda mbele za Bwana tu. Ambia Mungu, ni kwa sababu ya mwaka.
6 na mstari wa 13. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi na akawa mkuu sana. Amen. Na mtu huyo akawa mkuu na akazidi kustawi, akawa mkuu sana. Bwana asifiwe sana. Mpaka maadui wake wakamuogopa, mpaka wakamtafuta wakuja wa make a treaty with him, maana alikuwa mkuu sana katika maisha yake. Mungu na atupe hiyo kwa mwaka huu. Mungu azidishe njia zetu, Mungu atufungulie milango, na Mungu akatuinue tukawe wakuu, tukazidi kustawi na tukawe wakuu sana, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. May somebody celebrate, may somebody celebrate kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Adonai. Asante Baba, wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Bwana, you are faithful God. Tunaleta bahasha zetu, tutakuja hapa mbele tukiendelea na hiyo chorus ya Dennis na tutabarikiwa na Mungu. Utakuja kama una kalamu utaitisha, uandike mahali, write your name, tutakuwa tukiwaombea. Tuko na akaunti ya kanisa, kama unaleta bahasha na unaweka kwa akaunti. Tukuje tu, kama hujakuja, kuja. Mungu awabariki. Thank you very much wazee.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimefika niseme asante.
Nimekuja kusema asante.
Tumefika tuseme asante kwako wewe.
Nimekuja kusema asante.
Tumefika tuseme asante kwako Yesu.
Nimekuja kusema asante.
Asante, asante.
Nimekuja kusema asante.
Asante, asante.
Nimekuja kusema asante.
Asante, asante.
Tunakushukuru Baba wetu katika jina la Yesu Kristo. Matoleo haya Bwana nayainua mbele zako Mungu wetu wa mbingu. Tumeleta Baba kwa imani Jehova. Tumepanda mbegu kwa mwaka huu Bwana mabwana. Naomba Jehova zikamee Mungu wetu wa mbingu na ukatushangaze katika maisha yetu Bwana. Waliotasa wakazae katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Watoto wakalindwe shuleni hata njiani Bwana mabwana, ukatuondolee maafa Jehova Bwana mabwana Mungu wetu wa mbingu, na ukatuondolee mapooza kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Utupe Bwana mabwana kuwa wakuu, na ukatupe Bwana mabwana kustawi Jehova, mpaka tukawe wakuu Bwana mabwana zaidi kwa jina la Yesu Kristo Bwana mabwana. Naomba akina mama Baba ukawabariki, ukabariki wazee Bwana, ukabariki wanarika Jehova Jireh. Ninatabiria AIC Juja katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninatabiria AIC Juja that God shall be great, oh God, and we are going to excel Jehovah, and we are going to excel dear Master, we are going to excel dear Father, we are going to excel dear Lord, we are going to excel in the city, we are going to excel dear Father Jehovah God in the upcountry, in Kristo. Hii mwaka Baba tutakuwa na maharusi, hata wale ambao ni wa kubarikisha ndoa zao wanaenda kuamuka mwaka huu, wanaenda kuamuka mwaka huu. I'm praying today, dear God, Mungu wa mabwana, kwa jina la Yesu, mwaka huu Jehova Jire, tutabarikisha ndoa, tutapeana wasichana, tutapeana vijana. Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu Baba utatuongeza. Jehova, utaongezea wazazi. Bwana mabwana, utawapa watoto wale ambao hawana watoto, unawapa watoto Bwana, tutadedicate watoto mwaka huu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Hiyo Baba tunaomba katika jina la Yesu Kristo, we shall dedicate new cars, we shall dedicate new houses, we shall dedicate new plots, oh Lord. We shall pray for the graduate, oh God. This Lord, we pray in the mighty name of Jesus. Jehova mwana wa Mungu ishie milele, tunaomba Bwana ukakumbuke watu wako. Sikia harufu njema ya sadaka zetu. Tumetoa na moyo mkunjufu, tumetoa na moyo mkunjufu. Baba, sikia sasa kwa jina la Yesu Kristo Bwana, na ukabariki kanisa lako. Tunakemea umasikini Mungu. I refuse poverty. Tunakemea umasikini Bwana. Watu wako Baba hawatahangaika tena. Umasikini sio sehemu yetu Bwana. Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Baba, bariki watu wako Baba na utajiri Bwana mabwana, ukabariki na watu wa utajiri Bwana. Panua mipaka yao, panua mipaka yetu, panuka, panua Bwana, panua biashara, panua mifugo, panua mashamba Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Baba, tuomba kibali, tunaomba promotion Bwana, wale ambao Baba wameajiriwa Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, wale ambao wanafanyia kampuni zingine kazi, utawapa kampuni zao, maana Baba unaweza. May your people go today receive the grace of God and the favor of the Lord. May your people today receive your favor, receive your grace. Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Tunakuheshimu Mungu wetu wa mbingu. Baba, hatutang'ang'ana tena, hatutang'ang'ana tena, hatutang'ang'ana tena Bwana. Tumeng'ang'ana ya kutosha, tumechimba visima Baba, zikirudishwa mchanga na adui. Tumechimba ya kwanza Bwana na tukaiita jina, tukachimba ya pili tukaiita jina Baba. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, Rehobothi inachimbwa Bwana, kisima cha maji safi kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Nakataa roho ya kung'ang'ana, nakataa roho ya kustagnate Bwana, nakataa roho ya kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Pea watu wako breakthrough Bwana, na neema ya kutosha maishani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tunakuamini na tunakutukuza Baba. Asante Mungu wetu kwamba Baba tumechekelewa Baba, tumekataa hiyo Baba kwa jina la Yesu Kristo. Tumedharauliwa Jehova, tumekataa hiyo Mungu wetu wa mbingu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tumeonyeshana na kidole Mungu wa mabwana, tunakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo Baba. Mungu wa mabwana, enda nasi. Haifai tena sisi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu.
Haifai tena sisi kunyanyaswa na yule
Baba, ni asanti, umesikia na utatenda. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba Bwana na hata kuamini. Pigia Yesu makofi.
Theme yetu ya mwaka huu, mwaka wa 2025, ambayo inasema the year of flow, overflow and abundance. Mungu akaendelea na kutuoverflowia na baraka zake. Tuamini ya kwamba hii mwaka haitakuwa mwaka wa kung'ang'ana tena. Hii mwaka haitakuwa mwaka ya kilio tena. Tumelia ya kutosha. Hii mwaka itakuwa mwaka wa baraka na baraka tele. Tuendelee na Amini Mungu ya kwamba anaenda kutenda na ameshatenda. Tumeanza kuona akitenda. Tukikula keki pamoja, tunajua ya kwamba ni ushirikiano wetu pamoja na tutaendelea na tutaendelea in Jesus name. Ningependa tupate wamama wawili, youth wawili na wazee wawili, na kwa uongozi nipate mzee mmoja na pasta. Tukuje hapa kwa haraka.
Tuharakishe sababu ya wakati, tafadhali.
Wamama wawili, wazee wawili, leader mmoja wa wazee na wamama. Baba wetu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru Jehova kwa huu umoja ambao tuko nao katika kanisa hili Jehova. Tunapoenda kukata keki, Mungu mtakatifu, wacha iwe kumbusho Jehova kila wakati tunapofikiria, tunapokaa, ya kwamba Mungu wetu wa ajabu uko pamoja nasi. Tunapoenda kukula, Mungu wetu wa ajabu, waje ukaibariki Jehova, na ni katika jina safi la mwanako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Ningependa tukuje pamoja tupate pamoja. Asante sana.